Mzozo kati ya wanyamapori na binadamu umezidi kuwa kero maeneo kadhaa ya Taita Taveta katika eneo la Kasigau ambapo liko huko Voi, ikiwa mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi. Mwandishi wetu Keith Simiyu anatuarifu zaidi.
Tunawasili katika kijiji cha Kitege eneo la Kasigau ambapo hapa tunapata taswira kamili ya kisa cha Jumatatu usiku baada ya ndovu kuvamia eneo hili. Masai Kamando hapa anakadiria hasara ya uvamizi wa ndovu kwenye shamba lake. Pia anatuonyesha eneo moja ambapo ng'ombe wa maziwa wa jirani yake Geoffrey Mwang'ombe aliuawa.
Saa kuanzia jana usiku ndovu walikuwa wamejaa hapa na akabungurisha ng'ombe kwenye zizi. Nilikuwa peke yangu, nikabidi wale jamaa wa KWS tuwapigia simu waaji. Saa ikabidi ufuatane na ng'ombe na ni usiku, ikabidi mimi siku ufuatane na hiyo ng'ombe. Saa ndio asubuhi inabidi kuangalia, nikienda kapata ndovu ameua ng'ombe yangu. Ng'ombe ile ile naitegemea maziwa, ndio inanipa kipato cha siku. Sasa hii ndovu zimeuliwa na huu ni msimu wa mvua, tunataka kupanda, lakini ndovu bado zinatusumbua hapa.
Uharibifu wa aina hii ukiendelezwa katika shamba hili la miembe na mbaazi ambapo ndovu hao walipita baada ya kuvuka kutoka mbuga ya Tsavo Mashariki.
Na kama hii sehemu ya Kasigau saa hii imerudi ni kama game reserve ama national park, kwa sababu hawa wanyama wametuvamia wengi sana. Ni karibu sasa tuko na karibu miezi 5 6, na tangu tuanze kupanda msimu huu bado ndovu wanatusumbua na hakuna suluhisho yote limefanyika.
Ndovu wanaharibu mmea shambani, wanaua mfugo zetu, wanaumiza watu. Msimu huu tumeshuhudia wakiua wavulana wawili na msichana mmoja.
Viongozi na wakazi wa eneo hili wakielekeza kidole cha lawama kwa shirika la KWS wakitaka uwajibikaji msimu huu wa upanzi.
Hizi ndovu zitasumbua Wakasigau mpaka lini? Ile imizo ambayo naimiza kwa watu wa KWS ni wachunge ng'ombe zao na sisi pia tuchunge ng'ombe zetu, kwa sababu mkipigiwa nduru, kwa sababu mkipatiwa ripoti ya kuja kuona au ndovu ama kuupiga hao ndovu waondoke kwa wananchi, hamkuji. Je, usalama wetu uko wapi?
Tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, tumeshindwa. Ninaloomba ni ya kwamba wao walinde mali yao na sisi tulinde mali yetu. Kila mtu alinde mali yake.
Mzozo huu wa ndovu na binadamu sasa ukitishia maisha ya wengi hapa Kasigau.
Kwa sasa wakazi kutoka eneo hili la Kasigau wanazidi kukadiria hasara walioipata kutokana na uvamizi wa ndovu eneo hili, huku wakitaka serikali kuu kupitia shirika la KWS kuingilia kati ili iweze kupata suluhu ya kudumu. Kate Simiyu, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Kasigau, kaunti ya Taita Taveta.